Ni kwamba nitasema nini jipya kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi, maana licha ya kuwa ni msomi mkubwa katika kanisa letu, lakini pia amekuwa miongoni mwa wahashamu maaskofu walioshiriki ibada mbalimbali hapa nchini zinazofanana na hii ya leo, ambazo nilikuwa mgeni rasmi na kutoa salamu za serikali. Na hii ni pamoja na jubilei ya miaka 50 ya upadre wa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo iliyofanyika hapa hapa, lakini pia jubilei ya miaka 50 ya upadre ya Mhashamu Askofu mstaafu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, lakini pia jubilei ya miaka 50 ya upadre ya Mhashamu Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa kule Iringa, na hivi karibuni kama nilivyosema uaskofusho wa Baba Wilbrod Kibozi. Sasa tena ibada hizo zilikuwa mubashara na Watanzania wengi na hasa Wakatoliki walifuatilia kwa njia ya televisheni. Na kama hiyo haitoshi, leo tumepata homilia bora sana kutoka kwa Mhashamu Askofu Pisa wa Jimbo Katoliki la Lindi. Lakini pia naomba nikiri kwamba simfahamu sana kwa undani Baba Askofu Ruwa'ichi, na wala sijui kwa nini kilimsukuma kujiunga na shirika la Fransiskani wa Kapuchini. Sasa kutokana na sababu zote hizo, salamu zangu leo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali yake zitakuwa fupi kidogo, sio kama hizo za nyuma, na naomba nijielekeze zaidi kwenye tendo la kushukuru. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa, Kamusi Kuu ya Kiswahili toleo la tatu ambayo iliandaliwa na Baraza la Kiswahili Tanzania inaonyesha kuwa shukurani ni neno linaloashiria kukubali hisani uliyofanyiwa. Kushukuru au kusema asante imeelezwa kuwa ni kutoa neno au maneno ya kuonesha kuthamini wema uliotendewa na Mwenyezi Mungu au mtu au taasisi au shirika au serikali. Kushukuru kunaonesha kunyenyekea, na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais amenituma nilete kwako Baba Ruwa'ichi pongezi za dhati